Hivi jamani, hawa wenzetu hawa wafanyakazi wenzetu, iwe ni wa Filipini, iwe ni Indonesia, iwe ni nchi yoyote ile, iwe ni Afrika, iwe ni taifa ambalo unatoka wewe, hao wafanyakazi wenzetu tunaowakuta majumbani, sijui huwa wanakuwa na matatizo gani. Yaani wao ndo wamekuwa second madam. Akitoka madam ni yeye, amekuwa ripota, yeye ndo mfukuzishaji wa wafanyakazi wengine. Na nikwambie ndugu yangu, huku kwenye nchi za Uarabu yaani usije ukajidanganya, mfanyakazi unayemkuta ndani ya nyumba, huyo ndo unatakiwa umheshimu kuliko hata madamu ambaye anakulipa, kwa sababu huyo ndo mwenye uwezo wa kukuacha wewe ufanye kazi, na huyo huyo ndo mwenye uwezo wa kukutoesha wewe. Sijui unanielewa ninavyoongea? Kwa wafanyakazi wenzetu jamani, wamekuwa gumzo sana. Yaani unakuta mtu anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya mfanyakazi mwenzake, anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya maneno, anashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kuchongewa kwa madamu. Yaani mfanyakazi mwenzake ni muongo, ni mbea, umeona, ni mlakuwili. Muda wote yeye ni kupeleka maneno kwa madamu, muda wote ni kupeleka maneno kwa madamu. Na basi apeleke maneno, yapeleke ukweli, na wanapeleka ya uongo. Alafu pia tena huyo huyo mfanyakazi mwenzako akuendeshe, na bosi akuendeshe, na madamu akuendeshe. Kwa kweli watu wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya watu tunaowakuta majumbani, wafanyakazi tunaowakuta majumbani. Yaani ukimkuta mfanyakazi alishatangulia ndani ya nyumba, halo, wewe tena unaenda kuwa mfanyakazi, yeye anakuwa second madam. Jamani, sio tabia nzuri. Unakuta nyumba madamu hana tatizo, bosi hana tatizo, watoto hawana shida. Ishu inakuja moja tu kwa mfanyakazi unayemkuta. Mfanyakazi uliyemkuta ndio inakuwa mtihani, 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 mtihani. Yaani kwanza mnakuwa hamuelewani, pili kila mtakachokuwa mnapanga havipangiki. Yaani wamekuwa ni watu wa kugeuza maneno. Yaani anataka ulivyomkuta kwenye hiyo nyumba basi ndio ufanye anavyotaka yeye, na sio vile ambavyo wewe unatamani kufanya. Saa nyingine unakuta kazi ni nyingi, mpo watu wawili, kuna jinsi ya kufanya zile kazi zikawa nyepesi na kila mtu akapata muda wake wa kupumzika. Lakini unavomkuta mfanyakazi mwenzako ni kichwa kigumu, ana roho mbaya, ameshakuwa second madam, ndugu yangu, hiyo nyumba huwa haikaliki tena, haikaliki. Na uwe makini, na hususan hawa wenzetu wa Indonesia jamani, wamekuwa ni mtihani kwenye majumba. Yaani wakikutwa wao kwenye majumba, wengine hawasemi. Wakikutwa wao kwenye majumba, mfanyakazi anakuja akiwa anataka, yaani mfanyakazi anapofika pale nyumbani anapewa yeye ampe maelekezo, kwa sababu madam hawezi kuacha shughuli zake aje ahangaike akupe wewe maelekezo, wakati kuna mfanyakazi mwingine ambaye anaifahamu nyumba juu chini. Huyo ndo atakayetakiwa akupe wewe maelekezo. Sasa utakavyopewa hayo maelekezo, my dear, ni bora hata ungekuja kupewa na madamu mwenyewe, kwa sababu atakupa maelekezo hata mengine hayapo, atakufanyisha kazi hata nyingine hazipo. Na utakapokataa, yeye ni taarifa atapeleka kwa madamu, kuna 1 2 3, na madamu anamsikiliza. Anamsikiliza huyu mfanyakazi afai, unaona unatolewa unarudishwa ofisini. Au wakati mwingine unafika kwenye nyumba ndo unakuta sasa mwenzako huyo sasa ndo yeye ndo kashikilia steering, yani yeye alishazoea. Unajua kuna sisi wengine, mtu unafanya kazi unataka upumzike, sometimes mnaamka saa 10, saa 10, saa 9:30, inategemea na nyumba yako. Watu wengine wanaamka mpaka saa 9. Umeona sasa ile saa 9 mtu unakuta unapambana unafanya kazi kwenye mida ya saa 6, saa 7, saa 8 umeshamaliza kila kitu, basi pale unatakiwa ufanye nini? Upumzike. Lakini sasa huyu second madam yeye anakuacha ndugu yangu, hakuachi. Yani yuko lazima hata yeye asipumzike, yuko lazima yani akupelekeshe, yuko lazima na yeye mwenyewe achoke, lakini asikuone umekaa chini. Yaani yeye atakapopumzika ndo anapotaka na wewe upumzike.
Lakini sio yeye, wewe umemaliza shughuli zako, yeye bado anaendelea na shughuli zake, wewe umekaa umepumzika, unavuta pumzi, au yeye yupo anafanya kitu fulani, wewe umekaa unawasiliana na ndugu zako, au hata kuna kitu unaangalia mtandaoni. Hicho kitu wao hawataki. Sasa cha kufanya ndugu yangu, nikupe siri sasa. Umefika kwenye nyumba, haijalishi umemkuta Muindonesia, haijalishi umemkuta Mtanzania, haijalishi umemkuta Mkenya, haijalishi umemkuta Mzanzibari, haijalishi umemkuta Sri Lanka, Ethiopia, never know. Haijalishi umemkuta nani kwenye hiyo nyumba. Sawa? Wewe utakapofika kwenye nyumba, kwanza madam anapokuja kukufuata pale ofisini, wanasemaga nyumbani kwangu kuna wafanyakazi wawili au kuna wafanyakazi watatu. Sana sana wanakuwa wawili. Hata watatu pia inatokea na hata wangapi inatokea, lakini sana sana wanakuwa ni wawili. Sasa unakuta madam anakuja pale ofisini anasema nyumbani kwangu kuna wafanyakazi wawili. My dear, unachotakiwa kumwambia kabla hujaingia kwenye mkataba wake, kwanza cha kwanza wewe fika kwanza nyumbani, angalia mfanyakazi uliyemkuta anafanya kazi vipi, pewa maelekezo ya nyumba, pewa maelekezo ya kazi za hapo, watu wanafanya vipi kazi, madamu anapenda vipi kazi zake zifanyike, anapenda kuamka ni muda gani unatakiwa mtu uamke. Yaani angalia ratiba ya nyumba ambayo umefika kufanya kazi na mwenzako anavyokuelekeza. Okay. Ukimaliza nyumba umeielewa, madamu wako na yeye umemwelewa ni mtu wa aina gani, bosi naye umemwelewa na umeona ni nyumba ambayo inakufaa kufanya kazi. Mpenzi, hii nasema kwa sababu wengi wanatoka kwenye majumba kwa sababu ya wafanyakazi. Yaani mwingine anakuambia kusema na ule ukweli, mabosi zangu ni watu wazuri, madamu ni mtu mzuri, watoto hawana tatizo, lakini mshikila upo kwa mada, upo kwa mfanyakazi niliyemkuta. Unaona, mtu anakuwa anaacha nyumba kwa sababu tu ya mfanyakazi aliyemkuta. Sasa acha nikupe siri. Umeshakagua nyumba, umeipenda, kazi umezielewa, ni kazi ambayo una uwezo wa kuzifanya. Madamu wako ni mtu ambaye ana ubinadamu japokuwa hata kidogo tu, na bosi ni mtu ambaye ana uelewa wake. My dear, usije ukaacha nyumba kwa sababu ya mfanyakazi. Cha kufanya kabla hujaingia kwenye mkataba na hiyo nyumba, mwambie madam, mimi umenileta hapa, nije kuwa mfanyakazi wako wa pili na kuna mfanyakazi mwingine. Sasa mimi ninachotaka kukijua hapa, nataka nijue kazi zangu ni zipi. Yaani hicho ndo cha muhimu, hicho ndo cha kuzingatia. Mwambie mimi nataka kujua kazi zangu ni zipi. Kazi yangu ni hii na hii na hii na hii na hii. Hicho ndo ninachokitaka kukijua, na muda ambao natakiwa niwe nimeshamaliza kazi, na muda wangu wa kupumzika ni upi. Sasa hapo madam ndo atakapokuambia kazi zako. Usikubali kufanya kazi eti unaambiwa mtafanya kwa kushirikiana. Ndugu yangu, kataa. Kataa, kwa sababu hiyo nyumba utakuwa unafanya kazi ukiwa chini ya usimamizi wa watu watatu. Uko chini ya usimamizi wa boss, uko chini ya usimamizi wa madam, uko chini ya usimamizi wa second madam ambaye ni mfanyakazi mwenzako. Upo. So wewe ukisikia eti kwamba hamna tu mtakuwa mnashirikiana, huyu mwenzako hana tatizo, mbona tu ni mtu mwelewa, ndugu yangu hana tatizo kwa sababu madam ndo anayemtumia kutoa ripoti zote za pale jikoni, za ndani, za wapi, yeye ndo anayepeleka hizo ripoti. So usikubali kuingia kwenye mkataba na Mwarabu bila kujua kazi zako ni zipi, muda wako wa kupumzika ni upi, muda wa kuamka ni upi. Yaani usikubali. Yaani bora akurudishe tu, utafute nyumba peke yako, hata kama kazi zitakuwa ni nyingi. Hata ukikaa ukisinzia dakika 5, unajua huna bughudha na mtu. Hata ukikaa ukisinzia dakika 5, unajua ukitoka hapo hakuna anayekuja kukuuliza huku nyuma. Hata ukichoka unajua umechoka na kazi na hujachoka na stress za madam, hujachoka na stress za mfanyakazi mwenzako. Si unanielewa? Hey.
Wapo watu na bado mpaka saizi wananyanyasika na wafanyakazi wenzao, wengine mpaka wanapigana. Lakini hiyo usikubali kukute, ni aibu kupigana kwa nyumba ya Mwarabu na mfanyakazi mwenzako. Ile ni aibu na inakuwa sio vizuri. Kwa cha kufanya kabla hujaingia kwenye mkataba, muulize tu, mimi nataka kujua kazi zangu ni zipi, muda wangu wa kupumzika ni upi. Yaani wewe usihangaike na huyo mwenzako, yeye anafanya nini pale ndani, yeye hatakiwi kufanya nini. No, huyo uliyemkuta amekupa maelekezo, mwambie tu shukrani kwa maelekezo yako, sasa nataka kujua ratiba zangu ziko wapi. Unamfuata madam, atakupa ratiba. Lazima. Mwambie kama nyumba yako haina ratiba ya kazi, mimi siwezi kufanya kazi zisizokuwa na ratiba. Ndugu yangu, watu wanalala mpaka saa 9 na usiniulize wao wanafanya kazi gani. Watu wanalala saa 8 na usiniulize wao wanafanya kazi gani kutwa nzima. Yaani mtu unavoamka ile saa 10, saa 10 ile alfajiri, hala wakibaru ile, ndo mtu unakuja kugusa kitanda maidia saa 6, saa 7, saa 8, na unatakiwa uamke tena mapema. Hakuna ijaza. 2 years unamenyeka tu. Sasa wewe utakapoingia mkataba na Mwarabu kwenye nyumba ya wafanyakazi wawili, my dear, usikubali kuambiwa eti mtakaa mtasaidizana. Unasaidizana na nani? Wafanyakazi mfanyakazi unayemkuta yeye anapiga pasi, anataka na wewe ukasimame apige pasi akupe zile nguo uweke juu ya meza, ndo wanavyotamani. Yeye anapiga pasi, ndugu yangu, yeye atakwambia nenda kasafishe single board. Yeye anapiga pasi atakwambia nenda kafute taa juu. Ndio walivyo hasa wa wenzetu wa Indonesia, ndio kabisa, tena ndio wapo wengi Dubai. Kwa ukiingia mkataba, hakikisha kazi zako unazijua. Kama nyumba ni ya sana sana, kama nyumba ni ya wafanyakazi wawili, usikubali kufanya kazi bila kujua kazi zako ni zipi. Usikubali kuambiwa ufanye kazi kwa kushirikiana. Maidia, hizo kazi za kushirikiana zinaweka wengi jela. Wengine mpaka wanakatana, wanachomana visu. Ni vitu ambavyo tunavishuhudia, ni vitu ambavyo tunaviona. So kataa. Ingia kwenye kazi ya Mwarabu ukiwa unajua mkataba wako ni upi, na ukiwa unajua muda wako wa kupumzika na kazi zako ni zipi. Wewe ukishamaliza kazi zako tu, upo huru. Umeamua kupumzika, umeamua kuchezea simu yako, ni wewe. Na hiyo inakusaidia, itakusaidia kwa sababu utapanga ratiba zako, kwa sababu ratiba sawa umeshapewa na madam. Kwa hiyo kazi zako utakuwa unajua ni zipi, na hata na muda wako wa kuamka utakuwa unajua ni muda gani, ili uweze kufanya zile kazi zako kwa muda ambao unatakiwa, na pia hapo hapo upate muda wako wa nini? Upate muda wako wa kupumzika. Yaani ukishajua kazi zako, hata muda wa kupumzika utakuwa ni mwingi kuliko wa kufanya kazi, kwa sababu utazifanya kwa ratiba na utakuwa unajua kwamba unafanya kazi kwa kikomo kipi. Lakini sio mtu upelekwe pelekwe tu, upelekwe pelekwe tu, yani hujui umemaliza, hujui hujamaliza. Jamani, utachoka. Yaani utachoka kichwa, utachoka moyo, utachoka mwili. Yaani wewe ni mtu wa kupelekwa pelekwa tu kama roboti, basi sasa uelewi nikimaliza hii nitafanya ipi. Yaani mwenzako ndo anakupelekesha. Yaani upo unaosha vyombo, hujui ukimaliza kuosha vyombo utafanya nini. Njoo ufanye hichi, hujui ukimaliza kufanya hichi utafanya kipi. Yaani wewe umekaa ni mtu tu wa kushtuliwa shtuliwa, ni mtu hapana, usikubali. Usikubali. Miaka miwili ni mingi. Miaka miwili sio miezi miwili mama. Miaka miwili wewe sio dei waka dada. Miaka miwili baidi baado. Mafi karibu. Hey. Usikubali. Tena usikubali. Usikubali, usikubali kuingia mkataba nyumba ya wafanyakazi wawili bila kujua kazi zako ni zipi. At least kidogo kwenye hizi nyumba za mfanyakazi mmoja mmoja kunakuwa kuna amani. Unakuwa unapambana tu na madamu wako mmoja, hata akitoka akienda kazini unaiba muda wako, unapumzika kidogo. Akitoka akienda huko, wewe unaiba muda wako, unapumzika kidogo. Unachoka lakini unajua huna mtu wa kukuvuta vuta nyuma. Unapumzika dakika 10, unajua huna heka heka nyingine.
Tofauti na hizi nyumba unazokuja kukuta kuna wafanyakazi wawili, kuna wafanyakazi watatu. Ndugu, ukiingia kichwa kichwa, ukimaliza huo mkataba una Mungu. Ukiingia kichwa kichwa, ndugu yangu, ukimaliza huo mkataba ushaenyeka mpaka umekoma na hutamani tena kufanya kazi. So kuwa makini.